Asante sana Babu wa Kivita na Historia ya Dunia. Asante sana wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia. Huko duniani bado mambo ni mpekeche mpekeche. Huko duniani bado mambo ni mazito, bado mambo ni magumu, bado mambo ni ya moto. Sasa kifupi ni kwamba leo ni siku ya mwisho, tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2023. Zile siku nne ambazo walikuwa wamekubaliana kati ya Wayahudi wa michongo michongo na Hamas, ambapo Hamas wanatambulika kama ni kikundi cha ukombozi, kama ni kikundi cha harakati, kama ni wapigania uhuru wa taifa la Palestina ambao wameisumbua Israel kwa kipindi cha miaka 30 na mpaka sasa tangu chama hicho cha Hamas kiasisiwe miaka 82 mpaka miaka 87. Sasa taarifa ambazo tumezisikia ni kwamba leo ni siku ya mwisho ya makubaliano. Maana ni kwamba mtanange ama vita vinaweza vikaanza ama vinakwenda kuanza leo usiku ama kesho, kama tu binadamu hawatapata akili, hawataamua kukubaliana kuongeza muda kwa ajili, kwa manufaa mapana zaidi, kwa maslahi mapana zaidi ya watu wa Gaza ambao wamekuwa wakiishi maisha ya kuungaunga, wamekuwa ni wakimbizi ndani ya taifa lao. Watu wa Gaza ni wakimbizi wa ndani. 80% ya watu wa Gaza ni wakimbizi wa ndani, ni Wapalestina wale ambao wakimbizi wa ndani. Ndani ya Gaza kuna kambi za wakimbizi karibia 8 kwenda 9, kambi za wakimbizi 8 kwenda 9. Sasa kuna masharti ambayo Benjamin Netanyahu aliyatoa, kwa sababu leo ni siku ya nne, ndio siku ya mwisho. Baada ya hapo wanaingia tena vitani, ama Israeli anaingia tena vitani kwa ajili ya kwenda kutembeza dozi, kwa ajili ya kwenda kutembeza kipigo ama kisago. Utakumbuka malengo ya Israeli. Malengo ya Israeli ni haya makubwa matatu. Lengo la Israeli kuvamia Gaza, malengo yako haya matatu makubwa. Lengo la kwanza ni kuwaokoa, yaani kuwakomboa mateka waliotekwa. Lengo la kwanza, kuwasaka Hamas ili kuwakomboa mateka waliotekwa, ndio lengo la Israeli. Lengo la pili ni kuwasaka Hamas, kuhakikisha wanawamaliza Hamas wote. Lengo la pili, kuhakikisha wanamaliza Hamas wote. Hilo ni lengo la pili. Lakini inawezekana kuwamaliza Hamas wote? Kwa sababu kauli hiyo ambayo ilizungumza Benjamin Netanyahu na baadhi ya viongozi ndani ya Israeli kwamba mpango mkubwa ni kuwafuta Hamas wote ili kuhakikisha Hamas sio kitisho tena. Ili kuhakikisha kwamba Hamas sio tishio tena. Ni kauli ambayo alizungumza Benjamin Netanyahu. Lakini je, inawezekana kwa Israeli kuwafuta Hamas wote? Au ni maneno maneno maneno? Inawezekana kweli Israeli kuwafuta Hamas wote? Kwa sababu pia Hamas, kumbuka, Hamas ni moja ya kundi bora kabisa, ni moja ya kundi bora kabisa lenye nguvu, kwa sababu mpaka Hamas wanafika hatua ya kuweza kutunishana misuli ama kupambana na Myahudi kwa siku karibia 50 na bado wapo, sio kazi ndogo. Sababu taarifa tunafahamu, taarifa ambazo zipo ni kwamba mpaka sasa wanajeshi wa Israeli 11,000 kwenda 12,000 ni majeruhi, 11,000 kwenda 12,000 ni majeruhi, na taarifa ambazo zinakuja kwamba zaidi ya wanajeshi 500 kwenda 1,000 ni marehemu, wameuawa kipindi ambapo wanapambana na Hamas, kundi ambalo Umoja wa Ulaya na Umoja wa Kimataifa unawatambua Hamas kama ni kikundi cha kigaidi katika ulimwengu wa Kiislamu. Katika mataifa ya Kiislamu, Hamas ni kikundi kinachopigania haki, kinachopigania dini, kinachopigania uhuru wa watu wa Palestina. Lakini huko duniani magharibi, Hamas ni magaidi kabisa totally. Na Israeli hawachukulia Hamas kama ni watu wa kawaida. Israel hawachukulia Hamas kama ni watu waliokengeuka, yani magaidi ambao hawafai hata kidogo, hata kuzungumza nao hawafai.
Lakini cha ajabu tumeona, cha ajabu ni kwamba Israeli amekubali kabisa kuingia kwenye makubaliano na kusitisha mapigano ili kwa ajili ya kuwaokoa mateka ambao wametekwa. Sasa siku zile zimeisha. Lengo lingine la Israeli ni kuhakikisha Gaza kama Gaza, yaani ile sehemu ya Gaza ile, Hamasi wasiwe na nguvu tena, wasiwe watawala wa jimbo la Gaza. Ndio lengo la Israeli, wasiwe watawala wa jimbo la Gaza. Ndio lengo kubwa la Israeli, kwamba watawafuta Hamas wote, alafu ndani ya Gaza uwekwe uongozi mwingine. Ndio lengo la Israeli. Lakini pia vile vile taarifa zinasema kwamba, taarifa za mwanzo kabisa ni Israeli kwamba alikuwa anaingia Gaza kuwasaka Hamas, kuwafuta mpaka ifike pointi kwamba Hamas sio tishio tena kwa serikali ya Israeli. Maana mpaka sasa hivi Hamas ni tishio kubwa sana. Kwa sasa hivi Hamas ni mwiba ubavuni mwa Israeli. Kwa sasa hivi Hamas ni tishio kubwa sana, kwamba Waisraeli wana wasiwasi, hawana uhakika, yaani kila saa wana wasiwasi dhidi ya Hamas. Kwa lengo kubwa la Israeli pia ni kuhakikisha Hamas sio kitisho tena, sio tishio tena kwa watu wa maraia wa Israeli. Na Israeli wameapa kuwamaliza Hamas wote, wameapa kuwamaliza Hamas wote. Lakini je, Muisraeli huyu wa leo, kwa show hizi ambazo Hamas amezionyesha, kwa show ambayo Hamas ameonyesha, kwa ufanisi mkubwa, kwa ubora, kwa ujasiri ambao Hamas ameuonyesha, je, Israeli ataweza kuwamaliza Hamas wote? Yaani je, inawezekana? Mimi na wewe hatujui kama inawezekana ama haiwezekani. Sasa siku 4 zimeisha. Kuna masharti ambayo Benjamin Netanyahu alikuwa ameyaweka ya kwamba lazima ahakikishe anawafuta Hamas wote. Na kwenye upande wa mateka ambao wameachiwa, wengi sio Wayahudi. Mateka wengi walioachiwa ni kutoka mataifa tofauti tofauti, Thailand huko, Marekani, si Ufilipino, ndo yani mateka wengi walioachiwa sio wenye asili ya Uyahudi kabisa. Mateka wa Kiyahudi kabisa bado hawajaachiwa, wameachiwa wachache sana. Lakini je, ni udhaifu ambao Israel imeonyesha? Ni udhaifu kwa sababu walisema wazi kabisa kwamba Israel alisema kabisa, waitamka wazi wazi kwamba hawawezi kama Israeli kuingia mezani kuzungumza na Hamas, hawawezi kabisa. Lakini najua tunafahamu pia kwa sababu ya ubinadamu na utu kwa ajili ya kuwaokoa wale mateka ambao hawana hatia, labda ndio maana Israel imelazimika kuingia kwenye makubaliano. Lakini isingekuwa mateka, huenda Israel asingeingia kwenye makubaliano mpaka pale. Na nadhani pia Hamas walikuwa wajanja sana, ndio maana akaamua kuchukua mateka. Lakini je, Hamas ataweza kuwaachia mateka wote kwa kumhofia Myahudi? Mimi na wewe hatujui. Basi yangu mimi ni hayo, mengine ni mengineyo. Bado ni kimbembe ngulu mbembe, bado dunia ni ya moto. Wameamua kumalizana, basi acha wamalizane. Mimi ni nani nipingane na wao? Acha wamalizane. Asanteni sana.